Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, ya rabbi irhamna fa innaka bina rahim wala tu'adhibna fa innaka alaina qadir waltuf bina fima jarat bihi almaqadir anta ya maulana ala ma tasha'u qadir. Rabbana la tu'akhidhna in nasina aw akhtana. Rabbana wala tahmil alayna isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina. Rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Anta maulana fansurna ala alqawmi alkafirin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jana tuliishia kwenye aya nambari 124 ya sura yetu ya 7. Aya hizi zilikuwa zinazungumzia show ya uchawi iliyotangazwa na Firauni na serikali yake dhidi ya Musa, na ilikuwa kubwa kiasi ambacho wananchi waliambiwa wahudhurie kwa wingi. Waqila linnasi hal antum mujtami'un la'allana nattabi'u as-saharata in kanu humul ghalibin. Walihamasishwa watu wakaambiwa wahudhurie kwa wingi, wakaambiwa shime shime, asiye mwana aelekejiwe, tuje tuwashangilie wachawi ili wapate kushinda. Kwa hiyo watu walifurika kwa wingi, lakini hatimaye onyesho hilo Musa akaibuka mshindi, akawashinda wachawi. Kwa maana hiyo akaishinda fikra ya Firauni na wakubwa wenziwe. Na Firauni akaona tukio hili litawahamasisha hao waliohudhuria, wakiikubali ile fikra ya wachawi ya kusema amanna bi rabbil alamin rabbi Musa wa Harun, utawala wake utakuwa umetikisika kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo akatumia propaganda ya vitisho, wale wachawi akawatishia kuwaua, awakate viungo watu wanaona, alafu wasulubiwe, waachwe misalabani mpaka kufa. Watu wengine watabaki katika itikadi yao na watawacha kumfuata Musa, aidha kwa kuogopa yasije yakawafika yaliyowafika wale wachawi, au kwa kuaminishwa kwamba Musa na wale wachawi walikutana kabla ya tukio na wakapanga wafanye kituko kile. Kwa hiyo kauli ya mwisho ambayo tulimalizia jana kwenye aya 124, Firauni aliwaambia wachawi wale, la uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafi, adhabu yenu mtakata mikono yenu na miguu yenu tofauti tofauti. Thumma la usallibannakum ajma'in, alafu nitawasulubu nyote. Wameaga kwao, na walipofika mjini wakaomba chochote wakakubaliwa, lakini wameshindwa na wakakubali kushindwa. Kwa hiyo hawakurudi kwao. Qalu, wachawi walisema baada ya kuhukumiwa hivyo, Walisema inna ila rabbina munqalibun, sisi kwa hatua iliyofikia tunaelekea kwa Mola wetu, tumemkubali. Wama tanqimu minna, wala wewe kiongozi wetu hakuna tulilokukosea, hatuna kosa tulilokufanyia la kustahiki kutuadhibu adhabu hiyo uliyotuahidi, ila isipokuwa kosa letu an amanna bi ayati rabbina, tumeamini ishara za Mola wetu, tumekubali kuwa Musa sio mchawi, huu muujiza kweli na unatoka kwa Mungu. Hilo tu, kama ni kosa, kosa lenyewe ndo hilo. Wama tanqimu minna, hakuna kosa ambalo umeliona kwetu tulilokukosea, illa an amanna bi ayati rabbina lamma jaatna, kama kuna kosa basi ni sisi kuziamini ishara za Mola wetu, miujiza ya Mola wetu ilipotufikia. Tumekubali huu si uchawi, ni muujiza na unatoka kwa Mungu kweli. Hakuna mchawi anafanya kitu, si ndo wachawi wenyewe, hatujafikia hatua hii. Wakaelekea kwa Mungu kweli wale wachawi. Walikuja makafiri wakaondoka katika dunia hali ya kuwa ni Waislamu. Walimuomba Allah wakasema, Rabbana afrigh alaina sabra, Mola wetu tumekabiliwa na jambo kubwa, tunakuomba utumiminie subira, tustahamili hili jambo. Watawaffana muslimin, na tunakuomba uchukue roho zetu hali ya kuwa tuko katika Uislamu. Kubali toba yetu, tusamehe makosa yetu na utufishe tukiwa Waislamu. Wachawi wameomba hivyo, maneno yao ya mwisho. Hapo ndo inamalizia sehemu hiyo ya kwamba baada ya onyesho lile matokeo yaliyotokea ndo hayo. Lakini ndo jambo lipo mjini. Musa anajitangaza yeye ni mtume na anawataka watu wamwabudu Mungu mmoja, na Firauni anapingana na Musa kutaka itikadi hiyo isisimame kwenye nchi yake. Kwa hiyo katika jamii sasa kukawa kuna mfukuto wa hizi itikadi mbili au msigano. Waqala almalau min qaumi Firaun, wakasema waheshimiwa katika serikali ya Firauni, lugha ya ushawishi, wanamshawishi kiongozi wao aidhinishe, atoe maamuzi dhidi ya Musa. Kwa hiyo ushawishi wao ulikuja katika lugha kama hii: atadharu Musa wa qaumahu, mheshimiwa, utamuachaje Musa na watu wake? Akisema watu wake, qaumahu maanake wale waliomwamini. Atadharu Musa wa qaumahu, hivi mheshimiwa Firauni, unamuachaje Musa na watu wake? Liyufsidu fil ardi, waendelee kufanya ufisadi katika ardhi, kwenye nchi yetu. Ufisadi wenyewe ni kuwashawishi watu kuingia kwenye Uislamu, huo ndo ufisadi. Utamuachaje Musa na watu wake wazidi kufanya ufisadi, uharibifu katika nchi yetu? Wayadharaka wa alihataka, na waache kufuata muongozo wako na kuwaabudu miungu uliowakubali wewe. Yeye ni Mungu mkubwa, alafu miungu mingine ya masanamu masanamu ambayo ndio ilokubalika kitaifa iko kila sehemu. Kwa hiyo kwa nini Musa anapinga sera ya nchi, anapinga ibada ambazo wewe na wananchi wamezikubali, anakuja kuhubiri jambo jipya? Huo ndo ufisadi waliouona. Qala, Firauni aliposhauriwa akatoa maamuzi. Qala, akasema Firauni, sanukatilu abnaahum wa nastahyi nisaahum, tutaua watoto wao wa kiume. Maana hii fikra iko kwa wana wa Israeli, ijapokuwa ujumbe umelengwa kwake yeye na watu wake. Musa katumwa kwa Firauni, kama hivi aya mwanzo zilivyoanza. Katumwa kwa Firauni na watu wa Misri kwa ujumla wao, hakutumwa kwa wana wa Israeli peke yake.
Kwa hiyo ujumbe wa Musa ulikuwa na wao Wakipti unawahusu, wameukataa na wakatengeneza hapo kepu kwamba wao wana Waisraeli ni wao na sisi ni sisi, wana yao tuna yetu. Ndio maana wakawa na kifua kipana cha kumchongea, kwa nini umwache Musa na watu wake watufanyie ufisadi kwenye ardhi yetu, huku wakiwa wanakukataa wewe na wanakataa dini ya taifa letu, miungu yetu ya wazee wetu. Utamwachaje Musa afanye uharibifu kama hivi? Kwa hiyo baada ya kuzingatia, Firauni akasema ili asimwache Musa akafanya uharibifu, achukue hatua. Hatua aliyoichukua akasema, sanukatilu abnaahum, watoto wa kiume watakaozaliwa na wana wa Israeli tutawaua, wanastahi nisaahum, na tutawaacha katika udhalilifu watoto wao wa kike, wa inna fawqahum qahirun, sisi tutabaki kuwa na nguvu juu yao. Sisi ni sisi na wao ni wao. Sisi tutabaki kuwa na nguvu tu juu yao, hatuwezi kutushinda, hawatuwezi. Tukiua watoto wa kiume, manake nguvu yao itapotea, hawatakuwa na uwezo sasa wa kuunda jeshi, kupata wataalamu. Madam sisi ndo tuko juu, tutaweza kuwadhibiti vizuri, wasifikie hicho kiwango cha kutishia amani na usalama wetu. Qala Musa, Musa kasikia kampeni ya kitaifa hiyo, na yeye akasema kuambia watu wake. Qala Musa liqaumihi, Musa naye akawahutubia watu wake waumini waliomkubali, istainu billahi wasbiru. Maneno haya tuliyapita pia katika Suratul Baqara. Waliambiwa wana wa Israeli, wastainu bisabri wassalah, takeni msaada ili mfanikiwe kwenye mambo yenu kwa kutumia nyenzo mbili, kuweni na subira na mshikamane na sala. Na Musa kawaambia hivyo. Qala Musa liqaumihi, Musa aliwaambia watu wake, istainu billahi, takeni msaada kwa Allah. Ile sala ni silatun baina al-abdi wa rabbih. Wasbiru, na kuweni na uvumilivu. Yani likikufika balaa hutakiwi kulikimbia, unatakiwa ukabiliane nalo, upunguze makali yake, ikiwezekana ulitoweshe kabisa. Kwa hiyo vumilieni na mumtake Allah msaada kwa kuwa na mahusiano naye mazuri, na muvumilie haya maudhi madogo madogo yanayotokana na viumbe wake. Innal arda lillahi, Musa anawaambia watu wake, hii ardhi sio yao, ardhi ni ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndo Mola wetu sote, sote katuumba Allah. Yurithuha man yashau min ibadihi, Allah hii ardhi yake humrithisha anayemtaka katika waja wake. Hawana hatimiliki ya Misri kwamba hii ni ya Wakipti. Ardhi ya Allah na sisi wote ni viumbe wake. Sasa Allah ardhi yake humrithisha anayemtaka, anaweza akawaondoa hao tukapewa sisi. Ndio hutuba ya Musa hiyo. Qala Musa liqaumihi, Musa kawaambia watu wake, istainu billahi wasbiru, takeni msaada kwa Allah na kuweni na subira. Innal arda lillahi yurithuha man yashau min ibadihi, hii ardhi ni ya Allah, humrithisha anayemtaka katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mwema kwenye maisha yajayo watapata wacha Mungu. Kwa hiyo kuweni na ucha Mungu, mutafanikiwa hapa duniani na akhera. Qalu, wakasema watu wake Musa waliomwamini, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, unatuambia tusubiri, tushamwamini Allah na tunajua ana uwezo mkubwa, na limeshatoka azimio tuendelee kuchinjiwa watoto wetu.
Wa kiume. Tuzidi kudhalilika, kudhoofika. Mambo haya hayakuanza leo, ujue. Udhina, tumefanyiwa maudhi, maana kitendo cha kuchinjwa watoto wa kiume tangu Musa hajazaliwa. Session ya kwanza ilianzia huko, kuambiwa atazaliwa mtoto katika taifa la Israeli, itakuwa ndo sababu ya kuanguka ufalme wako. Kwa hiyo Musa kazaliwa kwenye kipindi cha kuchinja chinja watoto. Sasa kipindi Musa hajazaliwa mpaka kazaliwa, sasa hivi ni mtu mzima keshapewa utume. Inarudiwa tena sira ya kuchinja watoto wadogo wadogo wa Kiisraeli. Ndio maana watu wazima wafuasi wake wakamwambia, unatuambia tusubiri, unatuambia tushikamane na Allah na tusubiri. Kushikamana na Allah sawa, lakini tusubiri vipi wakati jambo hili ni la muda mrefu? Udhina, tumefanyiwa maudhi, tumedhalilishwa. Min qabli an ta'tiyana, kabla wewe Musa hujazaliwa, kabla hujaja duniani. Wana Waisraeli tunadhalilika, tunachinjiwa watoto wetu, tumepoteza roho nyingi. Wa min ba'di ma ji'tana, tunaendelea kudhalilishwa baada ya wewe kuja, na ushakuwa na hadhi hiyo, sasa umepewa utume, bado unatuambia tusubiri tu. Tusubiri muda gani? Watu wengine husema neno ya chosha. Kama walitaka hivi Musa afanye miujiza, muombe Mungu wake hawa watu waangamizwe, ili lile lililopangwa lisitendeke, wasiuliwe watoto wao. Nabii Musa akaendelea kuwapa nasaha watu wake kwa kusema, qala, kasema Nabii Musa, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, nategemea Mola wenu atawaangamiza hawa maadui zenu. Kila wakifanya tadi kama hivi, ajali yao iko karibu. Asa rabbukum, huenda Mola wenu, an yuhlika aduwakum, akamuangamiza adui yenu. Yani Firauni na watu wake wanaenda kuangamia. Wayastakhlifakum fil ardi, na baada ya kuangamia hawa, Allah atakupeni nyinyi mamlaka ya usimamiaji na uendeshaji wa nchi hii. Fayanzura kaifa taamalun, hakupimeni na nyinyi mtafanya nini. Maana mtu anaweza akawa anachukia dhulma wakati anadhulumiwa yeye, lakini yeye akaja akaikaa ile nafasi ya madhalim akawashinda wale waliomtangulia kwa dhulma, kwa kuwadhulumu wengine. Mtu huchukia kudhulumiwa yeye tu, lakini kudhulumu yeye wengine akapenda. Sasa huu ni mtihani wenzenu wamepewa, weshafeli, na nyinyi mnaweza mkaja mkapewa mtihani kama huu, mkaangaliwa mtafanyaje. Waingereza wana msemo, wanasema power corrupts, madaraka yanalevya. And absolute power corrupts absolutely. Na kadiri madaraka yakawa makubwa, ndivyo dhulma zake, kiburi chake kinavyokuwa kikubwa zaidi. Anaweza akasema nina uwezo wa kuua 100 mpaka 200 na isiwe chochote, akawa anaidhinisha tu mauaji ya kiholela na nini. Ana nguvu ya kufanya hivyo, wa kutekeleza maagizo yake wapo na wanapenda hivyo wakitumwa kazi kama hizo. Basi mwenyewe enjoyment yake ni kufanya tu severe destruction, kudhulumu watu, kuua, kunyang'anya haki zao, mali zao. Kwa hiyo adui yenu huenda akaangamizwa, vumilieni kwa muda tu usio mrefu, na akiangamizwa adui yenu, mnaweza mkatahiniwa nyinyi kwa kupewa nafasi yake, nyinyi ndo mkawa viongozi. Muchunge haki za watu, muwe na maadili mema, tabia nzuri. Liyanzura, ili Mola wenu akuangalieni, akupimeni, kaifa taamalun, Je, na nyinyi mkikaa nafasi ya hawa mtafanya nini? Tunaondokea hapo kwenye aya ya 125. Qalu, walisema wale wachawi, inna ila rabbina munqalibun, sisi tunajielekeza kwa taa, kwa Mola wetu. Maana yake qalu, wamesema, inna ila rabbina raghibun, inna ila rabbina munqalibun, sisi tunajielekeza kwa Mola wetu. Wachawi wale. Maana yake inna rajiuna ila Allah, sisi tunarejea kwa Allah, tunaachana na dhulma tuliyokuwa nayo ya uchawi, tumeshamkubali Mola wetu, sasa hivi sisi ni Waislamu na haturudi nyuma tena, tunaelekea kwa Allah, tumemwamini na tutamtii. Tunarejea kwa Allah bil mauti la mahala. Huyo bwana akishaamua lake hana nasaha. Tutafariki sasa hivi, tunaelekea kwa Mola wetu kwa njia ya mauti. Lakini hata kama umetuhukumu kufa, fala nakhafu mimma tatawaadnahu, mimma tatawaadna bihi, hatuogopi hilo unalotuahidi. Kufa kila mtu anakufa, wewe unatutanguliza na wewe utakuja tu. Kwa hiyo hatuogopi hilo unalotutishia. Wala nubali bil mauti, wala hatutishiki na mauti, hatubali kwamba tumekabiliwa na kifo. Wa habadha almautu fi sabilillahi, hasa ukizingatia tunakufa katika njia ambayo Allah yuradhi nasi, tunakufa fi sabilillah. Tumemwamini, tumemkubali Mola wetu na vitisho vyako haviturejeshi nyuma. Wama tanqimu minna, na hatujakukosea kitu, hakuna baya kutoka kwetu tulilokufanyia. Illa an amanna billahi bi ayati rabbina lamma jaatna, kama kuna kosa pekee uliloliona kwetu ni kuziamini aya za Mola wetu baada ya kutujia. Tumekubali alichofanya Musa ni muujiza kwa nguvu ya Mungu, sio kwa nguvu yake. Kwa hiyo sisi tumemwamini Mola wetu, tumekubali muujiza wake. Ma takrahu minna wala taibu alaina, hakuna tulilokukosea tulilokukirihisha, wala hakuna baya la aibu ambalo sisi tumefanya kwako, illa imanuna billahi wa ila kosa letu pekee ni kule kumwamini kwetu Allah na kuziona aya zake na tukazikubali. Kakaulihi taala, maneno haya yaliyosemwa kwenye sura hii ni kama maneno ya Allah yaliyosemwa kwenye sura nyingine aliyosema, wama naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, kwenye suratu Tariq au suratul Buruj. Wama naqamu minhum, wale waheshimiwa waliowachoma watu kwenye moto, waliochoma moto hawakukosea lolote, ila kosa lao an yu'minu billahi al-aziz al-hamid, ni kumwamini Allah mwenye nguvu na mwenye kuhimidiwa. Kwa hiyo watawala wanapokuwa kwenye madaraka yao huwa na maamuzi ya ajabu kama hayo. Kosa lenyewe ni tofauti ya imani. Wao wanamkataa Mungu mmoja wa kweli aliyeumba, na wanataka kulazimisha watu wengine wote wasimwamini Mungu. Hichi ndo kinachotokezea. Qala Zamakhshari, amesema Zamakhshari, aradu, kwa maneno hayo wamekusudia wale watu ambao walikuwa wachawi, lakini sasa hivi Wameshiba imani ya Uislamu. Walimwambia Firauni alipowatishia kifo, wama taibu minna, hakuna baya kutoka kwetu tulilokufanyia, illa ma huwa aslu almanaqibi walmafakhiri kulluha wa huwa aliman, isipokuwa kosa letu ni kubeba kitu tunu cha thamani kubwa, kitu cha fahari. Fahari yote ya maisha ya mtu iko hapo, na kitu hicho ni imani ya kumwamini Allah. Allah kasema kwenye Suratul Bayyina, innal ladhina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nari jahannam, watu wanaomkufuru Allah, wanaoikana tauhidi, wawe watu wa kitabu walosoma vitabu vilivyotangulia au wawe washirikina, hawa ni watu wataishi motoni. Na sababu yao ya kwenda motoni, ulaika hum sharrul bariya, hawa ni wabaya kuliko viumbe wote wabaya aliyowaweka Allah juu ya ardhi hii. Mtu mbaya, kiumbe mbaya kabisa juu ya ardhi hii ni binadamu kafiri, kuliko wale wanaonekana wenye sumu, nyoka, nge, nani, simba, nini. Kiumbe mbaya zaidi katika ardhi hii ni binadamu kafiri. Hata umuone ana cheo kiasi gani, ana mali nyingi, anaitwa star, akishakuwa kafiri hamfahamu aliyemuumba akamleta hapa, huyu ni kiumbe mbaya sana. Ulaika hum sharrul bariya. Lakini kinyume chake, innal ladhina amanu wa amilu salihati, hakika ya watu wanaoamini halafu imani yao wakaitia kwenye utendaji, waumini watendaji, ulaika hum khairul bariya, hawa ndio viumbe bora kuliko viumbe wote aliowaweka Allah juu ya bara hii, juu ya ardhi hii. Kwa hiyo kitu tunu kabisa kinachoonyesha thamani kamili ya binadamu ni imani ya kumjua Mola wake. Yule anayejitambua mimi nimeumbwa, akamfahamu muumba wake, akawa na mahusiano mema baina yake na muumba wake, huyo ndo mtu mwenye thamani kuliko chochote. Kwa hiyo na wachawi walilijua hilo, wakasema sisi sasa hivi tumebeba kitu tunu kabisa kinachomuweka binadamu katika nafasi yake, huwezi kuturudisha tena nyuma hapa. Fahari yetu sisi kuwa waumini, na wewe amua utakachotaka, kwa sababu maamuzi unayo, tuko tayari kupokea maamuzi yako. Halafu wakaelekea kwa Mola wao wakamuomba msaada kwa kusema rabbana afrigh alaina sabra, Mola wetu tumiminie subira, tuwezeshe kuvumilia hili lililotukabili sasa hivi. Watawafana muslimin, na tunakuomba utufishe hali ya kuwa ni Waislamu. Mahala kama hapo unafikiri majeshi yote yako hapo, atachomoka mtu hapo anapo pa kukimbilia hapo? Ni kusema nivumilie tu, sasa hivi ninauawa. Majeshi yanamtii kiongozi wao, mfalme wao. Habari ya nyinyi kulalamika, oh, Mungu wetu, Mungu wetu ndo kila kitu, wao hawaielewi. Wao Mungu wao ndo huyu aliyewatuma, anayewaweka mjini. Watakunyonga wala hawaoni shida. Kwa hiyo walielekea kwa Allah wakamuomba subira na wakamuomba wafe vifo vizuri. Maana unawezekana ukafikwa na mtihani, ule mtihani ukawa ndo sababu ya wewe kukufuru au kuritadi. Sasa wao waliomba wapewe subira wasifikie huko, washaelekea katika haki, Allah wahifadhi, wabakie kwenye haki hata kama wanakufa, lakini wafe wakiwa yeye amewaridhia. Yani wameomba rabbana afdhi alaina sabran, tumiminie subira, yani tupe uvumilivu mkubwa wa kiasi kinachomkinika. Yaghmiruna inda ta'dhibi firauna iyana, subira hiyo tumiminie pale ambapo Firauni anatupa adhabu zake.
Watawafana ala millati lislami ghaira maftunin, tunakuomba uchukue roho zetu tukiwa tuko kwenye dini ya Uislamu, tusije tukafitinika kwa kuiacha, kuikataa kwa kuogopa adhabu ya kiumbe. Adhabu ya kuogopewa ni adhabu ya Muumba ambaye anaweza akaadhibu roho na mwili. Binadamu huadhibu mwili tu, roho ikishatoka kwenye mwili, mwili tena hausikii adhabu, na wala yeye aliyekuadhibu roho haimiliki wala hajui imeenda wapi. Lakini yule ambaye kamiliki vyote, huyo ndo wa kumwogopa. Waqala almalau min qaumi firauna, tukio la onyesho la uchawi na kilichotokea limeisha hapo. Aya zinazofuata maisha yameendelea. Vuguvugu la msigano baina ya imani na kufru lilikuwa linaendelea mjini. Kwa hiyo waheshimiwa walikuwa hawaachi kumchochea kiongozi wao, wanamuomba achukue hatua, amalize kile ambacho kwao wanaona ni fitna na ufisadi anachokifanya Musa. Waqala almalau min qaumi firauna, waheshimiwa watu wenye mamlaka na madaraka kwenye serikali ya Firaun walikuwa wanamshauri, wanamshawishi Firaun kwa kumwambia, atadharu Musa wa qaumahu, unamwachaje Musa na watu wake? Liyufsidu fil ardi, waendelee kufanya ufisadi katika ardhi. Wayadharaka wa alihataka, hali ya kuwa Musa na wafuasi wake wanakukataa wewe na wanaikataa ibada ya miungu yako. Yeye mwenyewe Mungu, alafu wana miungu mingine ambayo hiyo ndo halali kuabudiwa. Lakini anayemtangaza Musa aabudiwe peke yake si Mungu halali kuabudiwa katika ardhi yao, ndo ameita ufisadi huo. Imani hii ya kuabudiwa Mungu mmoja nchini kwao ni ufisadi, hawaitaki, na wanamuomba kiongozi wao aitoeshe mara moja. Unamwachaje Musa na watu wake watufanyie ufisadi katika ardhi, ilhali Musa na watu wake hawakutambui wewe kama Mungu na hawaitambui miungu ambayo imehalalishwa kuabudiwa katika nchi hii? Kwa nini umwache Musa? Qala al-ashrafu li Firauna, watu wenye vyeo waheshimiwa walimwambia Firauni. Walikuwa wanamkera, wanamshawishi, wanamhamasisha mara kwa mara. Atatruku Musa wa jamaatahu, unamwachaje Musa na timu yake ya wafuasi wake? Liufsidu fil ardi, waendelee kufanya ufisadi katika ardhi. Bil khuruji an dinika, ufisadi wenyewe wanaipinga dini yako. Khuruji an dinika, wanatoka kwenye dini yako. Hii ndo ile ambayo inavuma siku hizi, wanasema kwa lugha ya mitandao ina trend siku hizi. Ukipingana na watawala wewe unaitwa khawarij. Unaona, maana khawarij ni watu ambao hawakubaliani na tawala zilizopo madarakani, wanapingana na sulta, wanasema. Sasa kama hili ni kosa, hata huyo Musa na watu wake ndo wamefanya kosa hilo, ndiyo eh? Hata mtume wetu Muhammad amefanya kosa hilo, maana kaja kuwakuta watu na dini yao na walikuwa wana sulta, lakini kawafikishia ujumbe, kawafahamisha Mungu wa kweli, kawafahamisha dini sahihi. Hatumii nguvu, lakini wanaoambiwa hivyo sahihi wao ndo wanatumia nguvu. Kwa hiyo Musa uwepo wake na kule kukubalika na watu kulikuwa ni tatizo ambalo wenyewe wameliita ni ufisadi. Unamwachaje Musa anafanya ufisadi na watu wanaomkubali kwa kuikataa dini yako? Wanapinga sera zetu za nchi. Watarki ibadati alihatika, na wanakataa kuabudu miungu yako, miungu ambayo serikali yako imeidhinisha, imeitambua. Wao hawaitambui.
Wa fi hadha ighra'un li Firauna bi Musa, huu ni uchochezi. Walikuwa wanamchongea Musa kwa Firauni, wanamchochea Firauni achukue hatua kwa Mtume. Akaambia, nyinyi mnapapara, wenzenu huko nyuma walikuwa wanakerezwa kwa misumeno mpaka mtu anakatika pande mbili, anaanza utosini mpaka sehemu baina ya mapaja mawili kwa msumeno, kama watu wanapasua mbao, upande huku na upande huku. Na kitendo hicho mtu anavumilia, hatetereki akaikana imani yake. Pengine kaambiwa turitadi, kubali dini yetu au tutakuua. Akasema mimi dini yenu sikubali, akakubali auawe. Na wenzenu wengine walikuwa wanachanwa kwa mashanuo ya chuma, sio wanachanwa nywele, yani shanuo la chuma linaingizwa kwenye nyama yake, linatoa nyama, unabakia mfupa wakati uko hai. Na kitendo hicho mtu kavumilia, hakutoka kwenye dini yake. Vumilieni, haya mambo ni ya mpito tu, yataisha na mtakuja kuishi kwa amani na raha baadaye. Mtume pia walimwendea watu wake wakamuomba, tuombee kwa Allah nusra, tuombee kwa Allah ushindi, tuombee kwa Allah awaangamize hawa, tuombee hivi. Kawaambia vumilieni, subirini, haya ni mambo ya kupita, kuna mazuri yatakuja baadaye, mtakuja kuona faida yake, lakini kwa sasa yaliyopo mbele yenu vumilieni. Kwa na Nabii Musa vile vile kawanasihi watu wake wawe na subira pale walipokuwa wameshtushwa na azimio lililopita la kwamba watoto wao wa kiume wauawe. Kawaambia istainu billahi, takeni msaada kwa Allah, kwa kuwa na mahusiano mema baina yenu na yeye, ndo msaada wa awali. Ala Firauna wa qaumihi, shikamaneni na Allah na mvumilie yale atakayoyafanya Firauni na watu wake kwa muda. Fima yanalukum min adhahum, vumilieni yale mtakayoyapata kutokana na maudhi yao kwa muda tu haya mambo. Wasbiru ala hukmi llahi, huku muwe mnasubiri maamuzi ya Allah, nini atafanya. Mtu akifikia hatua mbaya kama hii, kiburi chake kikamfikisha kama hapa, huwa hana maisha ya kuendelea tena. Subirini tu kidogo. Waswahili wanasema ngoma ikivuma sana inaenda kupasuka hiyo, na ikipasuka mdundo hakuna tena. Wanenguaji huwa wanavunjika moyo. Mgoma haulii. Kwa hiyo vumilieni kwa kushikamana na Mola wenu, huku muwe mnasubiri maamuzi yake, nini atafanya. Yani hapa mimi nina hakika kuna jambo litafanyika muda sio mrefu, lakini msiharakishe, vumilieni. Innal arda lillahi, hii ardhi ni ya Allah. Allah ndo mmiliki wa hii ardhi. Yurithuha man yashau min ibadihi, Allah humrithisha ardhi hii anayemtaka katika waja wake. Hawa wameharibu, wanaweza wakaondoshwa wakawekwa wengine nafasi yao, na nchi zote hukumbwa na mabadiliko hivyo. Mara kaja mtawala huyu mbabe dhalimu, mara akiondoka mnampata mwingine rahimu, mnasema huyu afadhali, sasa hivi maisha mazuri, angalau tukihangaika tunajua tulichokipata. Kwa hiyo vumilieni, haya mambo huwa hayana muda wa kudumu, ni mambo ya mpito. Innal arda lillahi yurithuha man yashau min ibadihi, hakika ardhi ni ya Allah, humrithisha anayemtaka katika waja wake. Ai, maana yake al ardu kulluha lillahi, hii ardhi yote ni milki ya Allah. Yu'tiha man arada min ibadihi, humpa ardhi yake hii anayemtaka katika waja wake. Atmahum fi an yarithahum Allahu arda Misra. Hotuba hii ya Musa anawapa matumaini watu wake, huenda Allah akaleta mabadiliko akawaondoa hawa kwenye mamlaka na nyinyi mkakaa nafasi yao. Subirini, jitahidini katika ibada, huenda Allah akaleta mabadiliko muda sio mrefu. Wala aqibatu lilmuttaqin, na mara zote mwisho mwema huenda kwa wale wacha Mungu. Kwa hiyo nyinyi jipambeni na sifa ya ucha Mungu mupate matokeo mazuri.
An-natijatul mahmuda, matokeo mazuri, matokeo bora, liman ittaqa Allah, mara zote huwa yanaenda kwa anayemcha Allah. Kwa hiyo nyinyi kaeni kwenye ucha Mungu, vumilieni kwa muda yaliyopo mbele yenu, huenda Allah akaleta mabadiliko na mkafurahi. Qalu, wakasema watu wake Musa. Yani wakati mwingine unamnasihi mtu kuwa na subira, akakuona kama wewe huna akili vizuri. Hapa tena pa kusubiri. Sasa kama husubiri ufanyeje? Unatoa nasaha, mtu akawa hakuelewi. Kwa hiyo ndicho kilichoonesha hapa. Qalu, wakasema watu wake Musa, udhina min qabli an ta'tiyana. Musa, haya maudhi hayakuanza leo ujue. Tumeudhiwa kiasi hichi kabla wewe hujaja, kabla hujazaliwa. Wana Waisraeli kwenye nchi hii tunadhalilishwa kiasi hiki. Wa min ba'di ma ji'tana, unatuambia tusubiri hata baada ya wewe kuja mtume wa Mungu, unatuambia bado tusubiri tu. Hili jambo ni la muda mrefu, hawa watu washatudhulumu sana, na bado Allah kawapa nguvu. Sasa hivi wewe upo mtume wa Mungu, unatuambia tusubiri tu, tusubiri tu, na uwezo wa kuomba ukasikilizwa unao. Fanya maajabu bwana. Maana kama hii, udhina min qabli an ta'tiyana birrisala, tumefanyiwa maudhi na watu hawa kwa madaraka walionayo na mamlaka yao, kabla wewe hujawa mtume, kabla hujawa hivi ulivyo, tunaudhiwa kiasi hichi. Wa min ba'di ma ji'tana, tunaendelea kuudhiwa hali ya kuwa wewe mtume wa Mungu upo. Wa min ba'di ma ji'tana biha, baada ya wewe kuja na utume pia tunaendelea kuudhiwa na wewe mtume upo. Yaanuna, wanamaanisha anna almihnata lam tufariquhum fahum fil adhabi wal balai qabla bi'ithati Musa wa ba'da bi'ithatihi. Masumbufu na mateso wanayoyapata hawajatengana nayo, yamewasibu mfululizo kabla ya Musa kuwa mtume mpaka Musa akawa mtume. Wao wanaadhibiwa tu, na mpaka sasa bado wanawanasihi wawe na subira. Sasa wao wanaona watasubiri mpaka lini? Mpaka na wewe uondoke, bado tuwe tunasubiri tu. Qala, Nabii Musa akasema kuwajibu watu wake, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, nategemea muda sio mrefu Mola wenu atamuangamiza adui yenu. Asa inavyotegemewa kwa muda wa karibu hivi, rabbukum an yuhlika aduwakum, Mola wenu atawaangamiza maadui zenu. Hawa watu wataangamizwa, na baada ya wao kuangamia, wayastakhlifakum fil ardi, atafanya nyinyi ndo muwe makhalifa katika ardhi. Nafasi waliokuwa nayo wao mtakaa nyinyi. Nyinyi muwasimamie watu katika haki, uadilifu, dini, mnaojua halali na haramu, mambo yaende vizuri. Zile dhulma walizokuwa wanafanya hawa zitatoweka. Nyinyi mnaojua dhulma hamtowadhulumu watu. Inategemewa patafanyika mabadiliko. Asa rabbukum, huenda Mola wenu, an yuhlika aduwakum, akamuhiliki akamuangamiza adui yenu, wayastakhlifakum fil ardi, akakuwekeni nyinyi nafasi yao katika ardhi hii. Fayanzura kaifa taamalun, na nyinyi mkiwekwa kwenye nafasi hii pia mtakuwa kwenye ukaguzi, mtakuwa mnaangaliwa na nyinyi mtafanya nini. Sijekuwa huyu mwizi mmelalamika na kuibieni sana, kumbe na nyinyi mkaja mkakaa ile nafasi ile mnamshinda yeye kwa wizi. Unaona, watu hulalamika, lakini wao wakiifika ile nafasi wanayafanya makubwa zaidi kuliko wale waliokuwa wanawalalamikia. Kwa hiyo hata na nyinyi mkikaa nafasi ile bado ni watahiniwa tu, atakuwekeni Mola wenu kuwaangalia mutafanya nini. Laalla rabbukum, huenda Mola wenu, An yuhlika Firauna wa qaumahu, akamwangamiza Firauni na watu wake. Wayaj'alakum, na akakujalieni nyinyi wana wa Israeli, takhlufunahum fi ardhihim, ndiyo mtakaochukua nafasi zao za mamlaka na madaraka katika ardhi yao hii ya Misri. Baada halakihim, baada ya wao kuangamia. Wayanzura kaifa taamalun, akikuwekeni Allah kwenye mamlaka yale, na nyinyi pia atakuwa anawaangalia munafanya nini, mtafanya haki au mtarithi waliokuwa nayo wale watangulizi wenu. Baada istikhlafikum min al-islahi wal ifsadi, baada ya kukuwekeni kwenye ukhalifa atakuwa anakuangalieni na nyinyi mtatengeneza au mtaharibu kama wao walivyoharibu. Walgharadhu, na makusudio ya maneno hayo ya Musa, tahridhuhum ala taati llahi, alikuwa anatoa nasaha za kuwahamasisha watu wake wabaki katika taa ya Allah. Ukipewa neema yoyote katika neema za dunia, umekirimiwa elimu, huo kwako ni mtihani. Umekirimiwa mali, huo kwako ni mtihani. Umekirimiwa madaraka, huo kwako ni mtihani. Na mwisho wa siku utakuja kuulizwa hiyo neema uliitumiaje. Thumma latusaluna yawma idhin anin naim. Mmeshawaona wenzenu walivyopewa neema ya mamlaka halafu wanadhulumu. Kwa hiyo na nyinyi mkaja mkakaa nafasi kama ile, mjifunze, msifanye kama walioyafanya madhalimu. Wamedhulumu mpaka wameangamizwa, na nyinyi mkaja mkapata nafasi ile, muwe mshasoma, msije mkafanya makosa kama wanayoyafanya. Ndio lengo la Musa lilikuwa kwa watu wake. Waqad haqqaqa Allahu rajaa Musa, na Allah yale matarajio ya Musa kayafanya kuwa kweli. Kweli aliiangamiza dola ya Firaun na uongozi wakauchukua wana wa Israeli. Fa aghraqa Allahu Firauna, Allah alimuangamiza Firauni, na sio yeye peke yake, na safu yake yote ya uongozi. Maana ile tukio lilikuwa limeshajiishwa watu wakubwa, Firauni mwenyewe yumo. Kwa hiyo wale watu wote wa karibu na mzee walikuwa wapo, mawaziri wake, wakubwa wa vikosi vyote, watu wenye nafasi mbalimbali za kiutendaji walikuwa wameingia katika ule mtego. Kwa hiyo walipozama, walizama wote, nchi ikabaki haina uongozi. Yamefanyika mapinduzi bila ya kutumia silaha. Allah mwenyewe ndo katumia silaha zake, kwa sababu anasema walillahi junudu samawati wal ard wa kana Allahu azizan hakima. Allah ana majeshi mbinguni na ardhini, chochote katika mamlaka yake Allah anaweza akakitumia kama jeshi. Na Allah ni aziz, ana nguvu ya kufanya lake bila ya kukwazwa na yoyote. Hakim, na ana hikma katika kufanya mambo yake. Kwa hiyo Allah alisadikisha aliyoyatarajia Musa alayhi salam. Aliangamizwa Firauni na watu wake, na uongozi wa Misri ukaenda kwa wana wa Israeli. Wamallaka bani Israila arda Misri, Allah alipoangamiza Firauni na watu wake akawamilikisha mamlaka ya Misri wana wa Israeli. Qala fil bahri, amesema shekhe aliandika tafsiri ya al-Bahri al-Muhit kwenye aya hii, salaka Musa tariqa al-adab ma Allah. Nabii Musa katika spichi yake aliyowahutubia watu wake kaonyesha lugha ya adab kwa Allah. Salaka Musa, kapita Musa tariqa al-adab, njia ya adab, ma Allah, kwa Mola wake Allah. Wasaqa al-kalama masaqa ar-rajai, pamoja na kwamba anajua kitakachojiri, lakini maneno yake kayatiririsha katika lugha ya mtu anayetarajia, huenda Mola wenu akafanya hivi hivi hivi. Hakuambia with full confidence kwa lugha ya kibri, jeuri. Katumia lugha nzuri ya kuwatumainisha watu wake, na Allah hili jambo alikuwa akishalipanga. Na nabii wake Allah akitaka kufanya jambo huwa anamwambia nitafanya moja mbili tatu. Kwa hiyo alikuwa anajua kitakachojiri. Lama ajaza Firaunu an daf'i alhujja, kaweka maneno shekhe huku nyuma, Kaita tanbihi kwenye mjadala baina ya Musa na Firauni. Firauni alishindwa kwa hoja, hoja zake zote zimeanguka. Kwa hiyo Firauni aliposhindwa kujibu hoja za Musa bilburhani, aliposhindwa kujibu hoja kwa hoja, adala ila albatshi, akatumia njia mbadala, akatumia vitisho na mateso. Na ndivyo mtu yoyote yule dhalimu anavyofanya. Huyu kafanyaje? Kasema maneno ya uchochezi. Sasa dawa ya maneno si maneno? Kasema, kasikilizwa. Na weye sema, wanaoambiwa si ndo wale wale? Tumia hoja uwafahamishe watu haya maneno aliyokuambieni sio sahihi kwa sababu moja, mbili, tatu. Wale walioambiwa maneno ya kwanza wakayaamini, yapangue kwa maneno vile vile. Lakini sasa inafananaje mtu kasimama mahala kasema maneno tu kuwaambia watu, watu wakayaamini aliyoyasema, halafu wewe utumie mauaji? Mbona haviendani hivi vitu? Kwa hiyo Firauni kashindwa kwenye hoja zote, kashindwa kutoa hoja baada ya hoja. Sasa alipoona kashindwa kwa hoja, mbadala wake akaona atumie njia ya vitisho na adhabu na mauaji. Adala alitumia mbinu mbadala, ila albatshi, akatesa watu, walfatki bisinani, akatumia nguvu, akafanya mambo ambayo ni ya madhara kwa watu. Wa hakadha halu kulli dhalin, hii ndo hali ya kila mpotovu. Mnakaa kwenye meza mnaongea kwa hoja, ukimshinda kwa hoja hakubali kushindwa, anatumia sasa ubabe wake na ubavu walionao. Kila mpotovu hufanya hivyo. Mubtadia ambaye ana mambo yake ya kuzusha, kitu cha asili real unampa yeye, anashindwa kukabiliana nacho, kwa hiyo anatumia badala. Kama hakukuweza kwa ngumi, atakumwagia japo mchanga wa macho, halafu awe na uwezo wa kukudhibiti. Idha ayanathu alhujjata mala ila tahdidi walwaidi, hoja za kimantiki zilipomshinda yeye akenda katika makamio, adhabu, mateso na vitu vingine kama hivyo. Ndio kafanya yote yanayofanya. Wale watu kawaagizia huko makwao kwa gharama. Aliposhindwa aambia nitakuueni, nitakusulubuni. Sasa ndo nini? We huna fikira nyingine ya kuchukua hatua hapa baridi kukabiliana na hili jambo mpaka utumie mauaji? Lakini ndo watu wote madhalimu wanakuwa wako katika sura hiyo. Narejea tena tuliposoma leo, tutaweka hapo katika aya ya 129, 130 tutakuja kusoma katika darsa ijayo biidhnillahi taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qalu amanna bi rabbil alamin, wachawi walisema baada ya kushindwa kwenye lile onyesho, qalu, walisema amanna bi rabbil alamin, tumemwamini Mola wa ulimwengu, Rabbi Musa wa Harun, Mola wa Musa na Harun. Kwa hiyo walisilimu. Qala Firaunu, Firauni akasema, amantum bihi qabla an adhana lakum, munamuamini vipi Mungu wa Musa kabla sijawaruhusu, sijaidhinisha hilo? Yani mpaka kumwamini Mungu atokezee muidhinishaji akikataa huna ruhusa. Inna hadha la makrun, akawageuzia kibao, hii ni njama, mmepanga ili jambo. Makartumuhu fil madina, mlikaa hapa mjini sehemu mkapanga jambo hili, matokeo ya jambo hili mmepanga. Mmepanga hapa mjini, litukhriju minha ahlaha, muwatoe watu wa nchi hii katika nchi yao. Fasaufa taalamun, karibuni hivi mtajua nitakachowafanyia. La uqati'anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin, nitakata mikono yenu na miguu yenu tofauti tofauti, kulia kushoto. Thumma la usallibannakum ajma'in, alafu nitawasulubu nyote. Wachawi wote wakasulubiwa baada ya kukatwa viungo. Qalu, wakasema inna ila rabbina munqalibun, sisi tunaelekea kwa Mola wetu. Hukumu utakavyohukumu, lakini hapa haritadi mtu tena, sisi tushasilimu. Wama tanqimu minna, na hakuna tulilokukosea, kwetu sisi hakuna kosa uliloliona. Illa an amanna biayati rabbina lamma jaatna, ila kosa letu ni kuziamini ishara za Mola wetu baada ya kutufikia. Tulichokiona tunaamini ni uwezo wa Allah, sio uwezo wa mtu. Rabbana afrigh alaina sabra, halafu wakamuomba Allah kwa kusema, Mola wetu tumiminie subira, watawafana muslimin, na uchukue roho yetu hali ya kuwa tukiwa Waislamu. Waqala almalau min qaumi Firaun, na wakasema waheshimiwa katika watu wa Firaun, atadharu Musa wa qaumahu liyufsidu fil ardi wa yadharaka wa alihatak, unamwachaje Musa aendelee kufanya ufisadi katika ardhi hali ya kuwa yeye na watu wake wanakukataa wewe na wanaikataa dini yako, wanakataa kuabudu miungu ulioidhinisha iabudiwe. Qala, akasema Firaun, sanukatilu abnaahum wa nastahyi nisaahum, tutaua watoto wao wa kiume na tutawaacha watoto wao wa kike wafanye kazi ambazo walipaswa kufanya hao wanaume. Wa inna fawqahum qahirun, na sisi tutakuwa bado tuna nguvu juu yao, tutawadhibiti, hawawezi kututambia. Qala Musa liqaumi, upande wa pili Musa naye watu wake kawaona wamekwazika kidogo, akawahutubia kwa njia ya kuwaliwaza. Qala Musa liqaumihi, Musa akawaambia watu wake, wafuasi wake, istainu billahi wasbiru, takeni msaada kwa Allah na kuweni na subira. Hili ni jambo la muda, vumilieni. Innal arda lillahi yurithuha man yashau min ibadi, hii ardhi ni ya Allah, hakuna mwenye hati miliki ya ardhi hii. Ardhi ni ya Allah, yurithuha man yashau min ibadi, humrithisha anayemtaka katika waja wake. Wal aqibatu lilmuttaqin, na mwisho mzuri siku zote huenda kwa watu wacha Mungu. Kwa hiyo nyinyi jipambeni na ucha Mungu, mambo mazuri yatakuja muda sio mrefu. Qalu, wakasema watu wake Musa, udhina min qabli an ta'tiyana, Musa ujue sisi tumeudhiwa kabla wewe hujaja kwenye nafasi yako hiyo ya unabii, ya utume. Wa min ba'di ma ji'tana, na tunaendelea kuudhiwa baada ya wewe kutujia kama mtume, na unatutaka bado tusubiri tu. Qala, akasema Musa, asa rabbukum an yuhlika aduwakum, huenda Mola wenu akamwangamiza adui yenu. Kwa hiyo vumilieni, msubiri nini Allah atafanya, msimuharakishe. Asa rabbukum, huenda Mola wenu an yuhlika aduwakum, akamwangamiza adui yenu. Wayastakhlifakum fil ardi, akakuwekeni nyinyi ndo makhalifa baada ya nafasi yao. Nafasi yao wakiondoka wenyewe, huenda mkapewa nyinyi, na hivyo mkipewa nyinyi bado mtabaki watahiniwa. Fayanzura kaifa taamalun, Allah akikuwekeni hapo atakuwa na lengo la kuwaangalia na nyinyi mtafanya nini. Hawa wamepewa wameharibu, je, na nyinyi mkipewa mtaharibu? Mtafanya vyema? Wallahu a'lamu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa leo tunaishia hapo insha Allahu taala, aya 129. Naam bwana. Wa alaikum salam.
Yaani
Sogea karibu hapo. Bismillah.
Maalim na masuala mawili.
Moja.
Moja iko ndani ya somo letu la leo, natokea la jana. Moja liko nje ya mada,
Naam.
moja liko nje ya mada.
Haya, twende la kwanza.
Mimi nakuulizia kwa kuhusu Firauni. Nafahamu kwamba kama sijakosea, wanawake bora ni wanne, mmoja wapo ni Mama Asia. Mama Asia kama sijakosea, kama ndo alikuwa mumewe Firauni. Sasa sambamba hapo.
Wewe twende kwenye swali lako.
Sasa huyu Mama Asia, huu ubora wa wanawake wanne ambao katika pia ndio mumewe alikuwa na vitu hivyo. Rejee tena.
Jawabu ya swala hili iko kwenye Suratu Tahrim aya ya 10. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun. Ndio huyo unayemtaja wewe, Asia binti Muzahim. Allah mwenyewe, sio mimi. Sasa kamuulize yeye ubora gani alionao mpaka akampigia mfano kwa waumini. Wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, Allah amepiga mfano kwa waumini wa kupigiwa mfano kwenye Qur'ani, imraata Firaun. Wa kwanza ni mke wa Firaun, nambari 1. Wa Maryam ibnata Imran kawekwa nambari 2. Na yule ni Muislamu na familia yake kazaliwa kwenye mifupa ya Kiislamu. Lakini nambari 1 ni mke wa Firaun. Idh qalat, ubora wake umekuja pale alipokuwa na maamuzi ya kishujaa, akasema rabbi ibni li indaka baitan fil janna, Mola wangu naomba unijengee mimi mbele yako uko kwenye mamlaka yako nyumba ya janna. Huyu ni mke wa Firauni, na Firauni ni mfalme mkubwa, tajiri, mwenye uwezo, dola yake super power. Hakutaka vilivyoko vya kwa Firauni, kamwamini Allah na akaomba ajengewe nyumba peponi. Kwa mwanamke mwingine, kuna wengine wanaritadi hapa, wanachukuliwa na Wakristo kwa kupata maisha mazuri na matanuzi. Huyu kaacha kila kitu katika vitu vya dunia na akasema, wanajini min firauna wa amalihi, Mola wangu niokoe na Firauni na matendo yake, wanajini min alqaumi dhalimin, na uniokoe na watu madhalimu. Huyu kaamini, kamwamini Musa, na wakati Musa kwa mustawa wa kilichojiri ni adui wa Firauni, kamwamini Allah na mtume wake, na alikuwa ni mfuasi mzuri tu. Ndio ubora wake umekuja hapo. Nafasi aliyokuwa nayo yote akaona si lolote si chochote, na hayo maneno aliyoyasema kuomba, hapo yuko kwenye adhabu, anaadhibiwa. Alipojua tu Firauni kwamba huyu anamshabikia Musa, kamwadhibu kwa zile adhabu zake za autari, anaadhibiwa, ndo kaomba maneno hayo. Kwa hiyo Allah kaichukua ile imani yake ni ya kiwango cha kupigiwa mfano. Swali la kwanza. La pili, au hujaridhika hapo?
Haya,
Haya.
la pili, sisi vijana sasa hivi tunakupa na kutafuta elimu, pamoja na kwamba sisi wewe tumekupata ukubwani, kila shehe zako wamefaidika. Sasa kwenye kutafuta elimu kuna ama hadithi ama aya. Huko siku ambapo mtu atakapelekwa hesabu yake, kama ibada Allah haitambui, na miongoni mwa ibada nyingi sabaki haitambui, Allah anakurudisha Ambayo haitambui hapo miongoni ya ibada.
Ni ibada ambayo haikufanywa kwa kutafuta radhi yake. Tunaambiwa wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dhalika dinul qayyima. Sasa kuna watu wanafanya ibada lakini sio kwa ikhlas. Wanapofanya ibada zao hawakusudii kupata radhi ya Allah, wanakusudia mambo mengine ya kidunia. Wa innamal a'malu binniyati wa innama likulli imri'in ma nawa. Kwa hiyo ukifanya jambo lako nia si kutaka radhi ya Allah, jambo lako Allah halichukui, hatolidhamini, hatolilipia, analipa kile alichofanyiwa yeye. Sasa hivi kuna uchaguzi huko mbele. Sasa kuna watu wengine sasa hivi waliojaza fomu washapita majimboni, wataingia sana misikitini. Akisikia kafiwa kafika, pamefiwa kafika, anatoa na mchango, anatafuta kura. Anayofanya ni mema, lakini nia yake ni kumiliki nyoyo za watu. Sasa Allah humlipa kwa ile nia yake, nyoyo za watu zitamuelekea, watampigia kofi na kura watampa, ndo alichokitaka, lakini kwa Allah hana thawabu yoyote. Na hilo umenifahamu au bado? Umenifahamu? Basi ndo kuna ibada Mungu anazikubali alizofanyiwa yeye, kuna nyingine hazikubali na wala hazilipi, zile ambazo hazikuwa addressed kwake, mfanyaji hakumkusudia yeye, hazikubali Allah, hazilipi. Hata swala umekuja kusali si kwa ajili ya Allah. Kwa hivyo kuna mtu unamdai humu ndani ndio umemfuata, leo huyu jamaa ananipiga chenga akigoja nikasali msikitini kwake, akitoka naye. Sasa hata hiyo sala yote hutoisali kwa khushui, unamchunga huyu jamaa asijapita mlango mwingine. Haya, inshallah.